Toka chini hadi juu.
Oh, nimepitwa. Ina maana huyu kaisha.
Kama sabuni ndani ya maji.
Hey. Halo.
Halo.
Shoga zangu, hapo umetimiza kazi. Shikamoo.
Salamu ni moja ya kujuana, lakini pia ya kuzoeana. Na kuliko kunisalimu mimi, ingekuwa heri mfungule bakuli zenu na kuniambia kipi kiliwakuta ama kipi kiliwawasha, ili mje mfanyie mke wangu ushenzi. Siku nyingine nikija kusikia hili, jamani, nawaambieni ya kwamba mtakuja kuwa mfano na kutambua kwamba kumbe kuna watu ambao wanazikwa hai. Unanisikiliza vizuri? Haswa wewe, haswa wewe Jeni, wewe ulivyokuwa mfupi kama maji juu ya sinia, wewe sio kunifungulia macho.
Sio kunifungulia macho. Yaani unaona
Kwanza ukaribie kwanza nyumbani. Na leo ni siku ambayo umefanya jambo mimi kama mwenyekiti Ringo sitowahi kuisahau. Hongera sana kaka. Mbona uko hivi
Haya ni makelele, haya ni makelele. Ulichotakiwa kukifanya, ungeniswali kwa nini nimekuja hivyo, nikakwambia juzi wamechezea tembo. Sasa sikiliza nikwambie, zamu hii wameongoa macho, wameua moyo. Jamani, tembo itaishije jamani? Kaka Ringo, amka! Mbona unalala? Amka!
bro?
Sikiliza Sara, mke wangu, chagua kufumba na kufumbua. Haijapita hata sijui hata dakika ngapi, lakini ameshimangwa, ametukanwa, sijui yani hivi kweli kweli, mke wangu mimi sikuwa mpofu, nimemchagua katikati ya wengine, nilikuwa nikiwaona, lakini nikaona amefaa kwangu. So, kwa nini pale ndo kama wanagusa pale ndo kama wanagusa baba pale nitaua, nitamwanga damu, nitamwanga damu.
Aya basi, jaribu kwanza kushusha hasira. Unajua ndugu yangu, hapa chini ya jua kuna wale watu ambayo wanampenda mtu na wale watu ambaye hawampendi mtu. Lazima uwe mvumilivu.
Ndo maneno yako ya maana, eti mimi nishushe hasira.
Of course.
Jamani, mwenzio unamwambia afungue kinywa wakati ameona vumbi, unadhani anavuta hewa.
Wewe mwenyewe umeyanena. Umesema eti hakujapita hata siku sijui ngapi ndio umemchagua yule Sara. Sasa kwa nini walaumu watu? Kwa nini walaumu watu? Pengine ni kelele tu wanapiga. Hiyo ni kawaida wana kijiji.
Lakini Ringo, inawezekana tufanye uchunguzi, kwa sababu hata kama tunavaa Masai, inawezekana wewe ni mwanamke. Jamani, mawazo yako yani si tofauti na mwanamke ambaye amechukua ujauzito na hajui nani amempa ujauzito. We fikirie, we fikirie.
Sikiliza, sikiliza bro. Wewe jaribu kwanza kushusha hasira bwana. Utakuja kumuumiza mtu hapo.
Na nitaanza kwako.
Shusha hasira ndugu yangu. Shusha hasira.
Wewe unaona kama wimbo, unaona kama mwimbo. Sawa, asante.
Ah, jaribu kwanza kushusha hasira ndugu yangu.
Asante. Jua ikishuka inaanzia kwenye kichwa. Wewe sikiliza.
Haya mambo tu yatapita.
Haya, poa.
Usijali.
Bro, we, unaona wale wachawi kweli?
Nishawaona wale.
Wanadai tutachaguliwa, vijana tunajiona, tulichaguliwa kwa ng'ombe na ngote ngote, ilichaguliwa hiyo. Unajidai eti sisi ndo tutachaguliwa.
Mkachaguliwa si ndio warembo wa kijiji cha Shango.
Warembo wa kijiji.
Mko wapi sasa?
Wajinga. Hello. Mipango sio. Sio. Tutachaguliwa sisi, sisi tuna mambo yote, sisi tuna kiuno. Eno. Talia nyinyi.
Yaani mumekokoma sasa.
Hamna leo kinywa, hamwongei. Vibwege vya kijiji. Mbona hamna haya nyinyi?
Vikaragogosi nyinyi hata mjue kutingiza viuno. Nyinyi mwanamke gani?
Hamna viuno. Maana mwanamke yuko kama mtu jameni.
Je.
Cha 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 cha. Hata nini nawashishinda nyinyi?
Hauna kiuno wewe. Heno heno.
Kweli nakosa hata niseme nini? Kijana amenibana ndo hapa.
Yaani unajua mimi nawashangaza nyinyi vijana kuliko mfikirie mambo ya kijijini hapa. Hasa ndio mnaanza kufikiria mambo wageni, sijui mpenzi wangu, sijui mke wangu. Yaani nyinyi mtizame kijiji chetu kinaharibika, yaani tizama.
Ndio hivyo ndugu yangu. Hawa hawaoni. Hajamzaa hata mtoto mmoja. Sasa mnasubiri nini kwenda kumuondoa pale?
Yaani ndugu yangu wewe ndio umegusia pointi kabisa.
Ningelikuwa mimi ndio ningekuwa kijana hapa, ningemuondoa tayari.
Kusema ni plani na kutimiza nyingine plani. Utape na kusema sema tu.
Ndio anamaanisha nini?
Mwenyewe ule.
Eti ndo namuogopa. Eti ndo namuogopa.
Hamna, mimi simuogopi.
Hebu nyenyuka hapo.
Subiri, subiri.
Kusemesha sio kusema kwamba tunakuogopa. Yaani kweli siku hizi kijiji unaboa bwana.
Hivi kaka, unajua jinsi gani mnatuharibia siku hapa? Hakuna. Nyinyi mnatembea tu kuzaa hamzai.
Ndio.
Unakosa cha kufanya ndio unaokota tu mawe.
Ndio.
Yaani bro kweli hapa kama vile mpango inabidi tutoke katika utoke kwenye kijiji.
Huo ni ukweli.
Kweli haupani matunda. Hatupendi baki na wewe ukasumbua sumbua tu watu.
Sasa sikiliza.
Hebu inabidi uwai.
Ama mke wako amegonjwa ama wewe? Sasa sikiliza. Kakaangu, kwa uzuri tu, kwa kukutengenezea maisha, kama mke wako ajue kufanya kazi, mimi nachapa kazi.
Njoo. Njoo.
Usiende, usiende huko. Nenda wapi?
Wewe njoo.
Hivi niende wapi?
Mimi huyu.
Mimi nakuita sikuita.
Mimi huyu.
Kuita wewe mshenzi wewe.
Si hapo?
Yaani unakoseana adabu sasa. Hebu inabidi uwai.
Sikilizeni waambie. Sikilizeni waambie. Nyakati zingine huwa mdomo unaponza kichwa. Mimi nataka kuambia hivi. Unaniambia he, na maana hunisikii.
Naona kama vile natukosea adabu.
Alafu wewe
Ah, wewe.
Eh? Unataka kufanya nini?
Mimi naona kama nakosa kufanya. Yaani umekosa kufanya.
Sasa vijana mimi nawashangaa.
Mimi naenda shambani bwana.
Je, mnaweza kuchukua fimbo iliyopiga mwenzenu mnaweka chini ya kitanda?
Sina wakati wa kubishana na wewe.
Na taarifa chifu anayo, wewe subiri.
Na hata huna hata muda wa kunigusa tena mimi.
Sasa sikiliza.
Yaani hapa kwenye kigao ulishindwa kunichagua mimi. Ungelinichagua saizi ningelikuwa nimekuzalia hata watoto wawili.
Kumbe
Hata hakutukosa hata adabu. Oh.
Sasa sikiliza kaka. Hapa hata kama unasema sijui fimbo sijui nini, hakuna cha fimbo, hakuna cha nini. Nyinyi hapa hamuzai. Mujitayarishe kwa kuondoka katika kijiji. Hii ndio mwisho. Sisi kidume ya hii kijiji umri tu ndio tunasubiri. Tazaa.
Wana kijiji mmekuwa juu, mmekuwa juu kuliko hata mvua.
Anamvua mwenyewe nabaki tu juu.
Mawe mwenyewe pia nilikuwa nikifanya naye nini sasa? Tumeshinda vizuri, unaharibishiwa siku. Lakini haya yote ni matatizo tu. Kwani uongo si wanaongea ukweli? Sasa wanaongea ukweli, mbona wanaongea mwenyewe pia?
Yaani sasa unaniacha kwa nini wewe?
Wewe pia na mambo yako baba.
Yaani sasa unajua nini? Yaani kuna mission tu moja. Vipi kuna kitu ambacho kinanibania hapa bwana. Yaani Jane nampenda wala Jane.
Naomba njia.
Mama, rudi nyuma, yaani wewe mneno unaona tutapishanaje? Rudi kwanza. Rudi.
Taratibu basi, taratibu.
Taratibu na nini? Rudi.
Taratibu jamani, mimi mke wa mtu. Ah.
Mke wa mtu?
Mke wa mtu.
Kupera judaiti mke wa mtu. Ah. Jamani watu wengine hawajui.
Hebu harakisha bwana.
Taratibu.
Mgonge miti wewe. Lakini wewe nikuulize swali moja. Una mafaa gani katika kijiji?
Swali gani? Kwani hiyo swali gani? Yanamaanisha nini?
Hamna kazi. Unatuharibia kijiji chetu bure. Unanitunulia macho eh? Tunua.
Safa. Kweli mimi sikuwa nimchagua. Nisema kweli tumepata. Watu wazuri tena wengi. Lakini ona
Makaka zangu samani, mimi naomba mnipishe, naenda kuandaa chakula kwa ajili ya mume wangu.
Eti mume wangu, eti mume ambaye hatoi matunda. Wewe mwenyewe kwanza huzai. Mume wako hakuzalishi kwanza. Sasa sikiliza, katika hiki kijiji mtatoka. Huko Mtatoka.
Mimi naona tu kazi ni kula. Wanakula, wanajaza choo.
Watatoka Watatoka.
Yaani wanaponda mali ya kijiji. Kama hawazai.
Kwanza nipishe huko.
Ebo wawai.
Mtu ambaye alitoe matunda. Pumbavu.
Ponda tu wakati. Mimi naenda muona Jeni wangu.
Mume wangu, karibu tena.
Asante. Nyakati zingine huwa una akili.
Unamaanisha
Sikiliza nikwambie.
Yaani kama una njaa, naandaa chakula basi.
Sikiliza kwanza. Baba mmoja alikuwa na jogoo zake hizi mbili. Akauza zote zikaisha. Akabaki na kuku zake hizi mbili. Sasa mwanae akaja, kulikuwa kuku nyeupe na kuku nyeusi. Baba alikuwa amesema yeye ndio mwenyeji tangu zamani. Lakini mwanae kwa sababu ya kusema eti baba, kuonesha kama unanipenda, unipe hii kuku nyeupe. Baba akakana, lakini mwanae akang'ang'ania, akampa kuku nyeupe. Alikwenda na kuku moja kwa moja hadi nyumbani. Unajua kilichotokea? Ikafanya miezi 6, hata yai haikutaga.
Ina maana gani? Ama inamaanisha nini?
Hivi mimi na wewe ndoa yetu ni ya miezi ngapi?
Miezi 6. Aha, yani unamaanisha kuku na mimi eh?
Ndio maana yangu ya kwamba pale mwanzoni nilikwambia huwa una akili. Hivi umezaa? Umezaa wewe?
Hata kama sijazaa, tatizo si kwangu, labda kwako. Wewe pia jichunguze.
We. We.
Mimi nimechoka. Kila siku nimekerwa moyoni. Labda jichunguze vizuri.
Labda sijakusikia vizuri.
Mume wangu nimechoka, yani nimechoka.
Umechoka?
Sina haja ya mtoto. Mimi pia naumwa moyoni. Mume wangu. Yani naumwa kila siku, nateswa sana. Sina amani. Jichunguze wewe pia jichunguze.
Hey,
Ha.
Sikiliza. Kijiji nzima kimeanza kuniongelea. Yaani nikipita kusini huyo mke wake, nikipita kaskazini huyo mke wake, mamangu. Yaani ndoa yetu imefananishwa na jiwe limewekwa nza panda kwa ajili ya kunowaka mapanga tu.
Miezi 6 tu unalalamika.
Hey!
Kuna wengine wanafanya hata miaka 10 hawajazaa.
Hivi lakini sina haki ya kuongea.
Lakini wana ukimya ndani ya
Mke wangu turudi hapa, sina haki ya kuongea lakini hauzai. Umezaa.
Tatizo pengine ni kwako mume wangu. Kwani mimi pia nimeshajichunguza. Wewe pia jichunguze, jiangalie vizuri. Ahao.
Umechanganyikiwa kufikia kiasi ambapo unaingia hata nyumbani kwa mtu lakini na ako nje au muone.
Zaidi na hilo, sio kwamba simuoni hata sisikii, yani niko hapa, yani sina mshimamo, niko kama popo tu, wala sioni, sisikii, wala sielewi chochote. Dauda.
Dauka.
Kakaringo. Hivi kweli mimi nikakaa kwa Adamu ama vipi? Ha. Hapana. Na kama ndiyo, mbona wahenga husema damu nzito kuliko maji? Lakini mbona unakaa yani ni kama kijijini hakuna lolote linaloendelea hapa tu. Unakaa tu ni kama kitu chote fresh. Fresh baba
Ndugu yangu.
Ah.
Ulipoingia tu hapa nyumbani kwangu niligundua mara moja kuna kitu mpaka kiendeke. Ndio maana nikakuswali kulikoni. Tena nimeswali.
Okay, asante, nimekusikia. Lakini kaka, kusikia sio kuelewa. Nataka sasa nikuelewe. Hivi Kweli imbu ama kila mdudu anaweza kumchezea tembo? Haya mambo sijawahi kuona kabisa.
Basi bro, nimekuelewa. Niambie basi nini imekukuta?
Mimi nimezaliwa ndani ya familia ya ufalme, lakini ni kama niko nje hivi. Swala la mtoto lile ambalo limezunguka hapa kijijini, yani limezunguka utazani gari inabeba mawe, sijui inajenga nini, eh? Jeni, kamtu kama Jeni, kajitu, sio mtu, kajitu kama Jeni, eti Santria wanaweza kupata ujasiri ya kunisogelea mimi kuhusu hili jambo? Ah, fungua macho bwana.
Tayari nimeyatamka mambo, na kwangu mimi kuirudisha matapishi kinywani mwangu sijui kama naweza. Kwa hiyo unatakiwa kuvumilia, unatakiwa kuwa mvumilivu tu. Kuwa mvumilivu, kwani yoyote yule ambaye amekuwa kwa hali yako ile na amkose matunda bora kwenye hiki kijiji lazima ahukumiwe tu. Na kama leo umenikuta hapa, mimi pia sikuwa sawa. Nilikuona tu wakati ambapo uliingia, lakini mimi pia sikuwa sawa. Kwani wanakijiji wote sasa wameniuzu, wamenilaumu mimi. Lazima tuiheshimu sheria. Tuiheshimu sheria kakaangu. Lazima sheria ifuatwe.
Nikija kuzaa haki ya Mungu nitakachofanya katika hiki kijiji, nikija kuzaa, nikizaa haki.